Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao kwa upande mwingine wameweza kuvunjiwa mikataba kuelekea katika msimu wa mwaka 2025 2026. Hii ni kutokana na mapendekezo ya ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumuongelea mtaalam Fadlu Davids, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine ameweza kutoa ripoti ya mapendekezo sehemu ambazo anataka Simba Sports Club waweze kufanya usajili. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota ambao vile vile ameweza kuwapendekeza nyota hao waweze kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa maana kwamba wanakwenda kuvunjiwa mkataba. Kwa hiyo tayari Simba Sports Club wameweza kulitekeleza hilo kwa kuweza kuvunja mikataba ya nyota wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye klabu ya soka ya Simba wameweza kuvunja mkataba wake ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Augustine Okejepha. Fahamu Okejepha alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Rivers United na kuweza kusaini kandarasi ya miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mara baada ya kocha kuweza kupendekeza aletewe kiungo mkabaji, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuvunja mkataba wa kiungo huyu mkabaji Augustine Okejepha ambaye kwa upande mwingine ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa sasa yupo huru kutafuta timu nyingine ya kuitumikia. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kuvunja mkataba wake ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Debora Fernandes Mavambo. Huyu ni kiungo mkabaji vile vile ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika majira ya kiangazi na kuweza kusaini mkataba wa miaka 2. Ndani kabisa uongozi wa klabu ya soka Simba haujafurahishwa na kiwango chake kutokana na mara kwa mara kukaa nje. Kwa hiyo kwa upande mwingine Debora Fernandes Mavambo naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kuvunja mkataba wake ni Kelvin Kijili. Fahamu Kelvin Kijili wakati anajiunga na klabu ya soka Simba, watu wengi waliona kwamba ndio mwisho wa Shomari Kapombe Shomi Zewi. Sasa za ndani kabisa nyota huyu mara baada ya kushindwa kupenya katika kikosi cha kwanza, na tunashuhudia hata kwa sasa option ya pili kwa Simba ni David Kameta Duchu. Basi Simba wameona haina maana kuendelea kukaa na mchezaji Kelvin Kijili ambaye alisaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Kelvin Kijili naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kuvunjiwa mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu alisaini kandarasi ya miaka 2. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kuvunja mkataba wake ni kiungo mshambuliaji Omar Omar, ambapo mchezaji huyu tunafahamu wote anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu tunaona naye pia alijiunga na Simba katika majira ya kiangazi, lakini naye pia ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mara baada ya mchezaji kushindwa kupenya katika kikosi cha kwanza, basi Simba Sports Club wameamua kumvunjia mkataba wake ili awe huru kwenda kutafuta timu nyingine. Nyota mwingine ni Saleh Karabaka. Saleh Karabaka sisi tunafahamu Simba Sports Club walimsajili, lakini tunaona msimu ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tunashuhudia Simba walimtoa kwa mkopo na Mungu na hatimaye akarejea katika kikosi cha Simba msimu huu na kwenda kuanza. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kumvunjia mkataba wake ili awe huru kwenda kutafuta timu nyingine ambayo kwa upande mwingine atakwenda kuitumikia. Kwa hiyo tunaona ukiachana hivyo, Simba Sports Club kwa sasa wapo katika mchakato wa kuvunja mkataba wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale Budo SGR Budo, mara baada ya nyota huyu kushindwa kuonyesha kiwango bora ambacho Simba walikuwa wakikitarajia. Kwa Simba vile vile wapo katika mchakato wa kuvunja mkataba wa Joshua Mutale Budo SGR. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuvunja mikataba yao, lakini nyota ambao wamemaliza mikataba wenyewe na wameondoka huru ni golikipa Hussein Abeli, golikipa Aishi Manula, golikipa Ayubu Lakred, Fabrice Luamba Ngoma midfield teacher naye pia amemaliza mkataba wake na ameondoka Simba Sports Club akiwa mchezaji huru. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wanampigia mahesabu mara baada ya kumaliza mkataba wake ni Che Malone Fondoh, ambapo Fondo amemaliza mkataba lakini mpaka sasa hatima yake haijafahamika kwa sababu viongozi wa Simba kuna baadhi wanajiuliza aendelee kusalia, wengine wanasema beki huyu auzwe kwa sababu ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa wakifanya mistakes hapa na pale ambazo zimekuwa zikigharimu klabu ya soka Simba. Lakini hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwavunjia mikataba kutokana na kushindwa kuonyesha kiwango bora msimu huu. Nini maoni, ni mtazamo kwa wachezaji ambao Simba Wameweza kuachana nao. Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, kuvunjiwa mkataba kwa mchezaji gani kumeweza kukuumiza kweli kweli?